Nimeokoka sana.
Umeokoka? Hatuwezi anza bila kumkaribisha Mungu ama kumtaja.
Eh, yeah, yeah,
Maana neno linatuambia atakaye niaibikia pia mimi nitamwaibikia, atakaye nifichua pia mimi nitamfichua.
yeah. Na ndio hiyo. Hiyo ni kweli. Hata msichua. Ndio hiyo.
Kwa hivyo napenda kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu.
Yeah. Mm. Ndio hiyo. Hiyo ni mzuri.
Na kutoka hapo mimi nakuwaga mwimbaji,
Yeah.
na lakini kabla hatujaendelea sana, ningependa kwanza tumkaribishe kwa hii chakula iko.
Yeah. Eh, juu unaona hata hujaanza kukula. Hiyo ni heshima kwanza.
Sijaanza kula.
Mm.
Ningependa kwanza tuombe, tumkaribishe maana si kawaida kupata chakula.
Yeah. Okay, hata mi napenda maombi sana.
Ni kwa neema yake, ni riziki ya Mungu.
Maombi ni mzuri. Yeah.
Kwa hivyo ningeomba tuombe dakika 2 na Mungu atatubariki.
Yes. Yeah. Ah, okay, poa, asante.
Mimi nimeshataja, nimesema nafanya kazi ya Okas,
Yaani unaimba ngoma gani?
naimba gospel, naimba nyimbo za Mungu.
Yeah. Ah, okay. Na inapatikana aje? Ila iko kwa YouTube channel nini?
Kwa YouTube inapatikana, una subscribe Eliza David, utanipata hapo.
Eh. Oh, sio Eliza K. Oh,
Eliza K iko kwa ni jina ya musician Eliza K David.
oh. Oh, no, page nini? Channel yako ni Eliza David.
Eliza David.
Oh, okay, that's fine. Nitaenda kuangalia hizo maneno nione rada ni gani.
Utaenda kuangalia, na hata ukiingia Instagram utanipata Eliza Kiza.
Yeah. Oh, poa poa poa.
Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kwa kutafuta mwenzangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Perfect Magic, nitafute mwenzangu mwenye tunaweza jenga maisha. Lakini ningependa mwanaume ameokoka kama mimi.
Mm. Mm.
Mwanaume anajua Mungu, mwanaume ako na heshima zake, mwanaume ako na bidii.
Oh. Okay.
Vile umeniambia pia uko na bidii pia wewe.
Ah, ndio hiyo, hii lazima.
Na but ningependa mwanaume at least mrefu kidogo kidogo kukushinda.
Mm.
Maana wewe ni mfupi.
Unataka the American height.
Sitakudharau maana ni umbo lako.
Ah, hiyo ndio napenda.
Ningependa mnono mnono, naona wewe uko mkonde kidogo.
Yeah. Ah. Mm.
At least ningefurahia hiyo maisha.
Naona nitanona.
Ningemfurahia na najua nitampata.
Eh. Unaona niliambiwa nitanona.
Utanona?
Eh, kurefuka ndio sitarefuka.
Nani alikuambia utanona?
Nishafika mwisho wa kurefuka, nimebakisha kunona. Yeah.
Okay.
Anyway, ukikula chakula ya bodybuilding utanona. Kama hizi ni yote. Hebu kwanza hata kula usisubae na chakula. Chakula hiyo ni yako. Eh, eat as you can.
Ni ukweli.
Yeah. Juu mimi ni fan wa kula ni vile mwili ikujangi. Sasa hapa hii ndio unono yangu, ndio flexibility yangu. Yeah. Anafurahia kuwa hivyo.
Umekaa tu hapo hapo.
Naweza kataa kunona more than, but naweza kuwa mkubwa kiasi if I wish. Ni vile tu mimi ni mtu wa kufanya fanya tizi pole pole. Yeah, nafanyanga homework tizi, exercise. Hizo nafanyanga.
Kimbia ama?
Abs workout. Inaitangwa abs workout. Hizo nafanyanga sana. Every morning lazima nikuwe na abs workout.
Sasa unamaanisha ndio maana hujanona ama?
Yeah, mimi huwezi ona nikinona.
La, hii haiwezi sababisha.
Nitanona no, siwezi nona hapo. That is true. I cannot. Siwezi pita hapo. Yeah, na kwa wakati nimewahi pita, nikaona nimepita nikajirudisha tu you do exercise kiasi.
Ukarudi kuwa hivyo mslimu.
Yeah, fanya exercise kiasi upungue. Yeah, nimenona, sijanona nje. Eh, lakini ndani najua nimenona.
Okay.
Eh, najua heri usinone mwili lakini unone roho. Roho yangu ni nono sana. Yeah, na ndani ni mimi mfupa ni strong na that is.
Okay.
Hey, I love it the way I am. That's why I'm here. Nasema ni Mungu. Whether mimi ni mnono mkonde, najua Mungu anaangalianga roho yako.
Ni Mungu.
Eh, unaweza kuwa mnono lakini roho yako ni konde, na sio ile ukonde ya kinyama.
Mkonde.
Iko na something that is missing.
Ni kweli, ni kweli.
Either uko na uchoyo, wivu, vitu kama hizo.
Nakuelewa.
Yeah, hizo. Yeah.
Okay.
Na mama ni mwenye hapendi hasira. Nini ngumu? Stress.
Hupendi hasira?
Mimi hasira hiyo ni hasira ni past tense. Sipendi kukasirika sana, hata sipendi.
Hupendi kukasirika. Wow.
I would rather prefer kukanga nikicheka. Yeah.
Na naongezewa maisha.
Na most of the time huwezi nipata nimekasirika.
Unakuwaga umefurahia wakati wote.
Kitu unaweza nifanya mbaya na hata nasemanga. Ukiuza, ukikaribia saa mahali tunaweza kasirikiana sana.
It's somewhere tuseme umefikia mama yangu, hiyo ndio mwisho, hiyo ndio final.
Umefikia
Ati umefikia kwa mama yangu, kufikia mama yangu sasa hapo ndio hasira iko.
mama yako?
Hasira iko karibu na mama yangu.
Mama yako aliyekuzaa
Mwenye ataguza mama yangu, huyo hapo tutakosana.
na bibi yako?
Hawa mtu aniambia tutoke kwa Mungu.
Na bibi yako mtu akimkaribia mnaweza kosana?
Bibi, mambo ya bibi sasa hiyo ni kitu ingine juu. Aya, sasa sikuwa nimekwambia. Bibi alikuwa lakini she is not there. Hadi tuliachana.
Kwa sababu gani?
Hivyo tu family issues hivyo tu. Yeah, from their part.
Uko na watoto?
Nilikuwa na mtoto mmoja.
Uko na mtoto mmoja?
Yeah.
Okay.
Anyway,
Na ningependa kujua miaka yako.
niko 30 30.
Eh? Uko na 30. Wow, basi nimeona wewe uko down kidogo.
Uko ngapi?
Mimi niko na 36.
Oh, wow. That's nice.
Unaona mtu wa 36 akikuja kwa 30.
Ah, hii ina maneno.
Aisi eti haina maneno, utaonekana mwanamke ako na upungufu.
Age is just a number. Age is not just a number. Hiyo ni kitu imeandikwa.
Hapana.
Yeah.
Ukitaka vizuri kwa ndoa, mwanaume chukua mtu mwenye ako chini yako.
Oh, hiyo ni poa. Alafu let me ask.
Lakini mi nikikuwa juu yako, nitakucommand kwa nyumba.
Let me ask. Let me ask. Miaka si ina command lakini are you there? Unajua respect ina command the family. Have you ever been sawa, have you ever been a relationship before?
Lakini unajua nitakudharau.
Umewahi kuwa na mtu umependa? Another partner, yeah.
Mimi. Eh, nishaiwahi.
Yeah. Watoto ulipata nini?
Mtoto nishapata.
Yeah. Moja ama ngapi?
Niko na watatu.
Wow, that's nice.
Utaniweza na watatu?
Hey, uko na baraka mingi.
Niko na mingi sana, Mungu amenibariki.
Mi napenda watoto. Yeah.
Sasa unaona kama kijana wangu ako karibu kutoshana. Si unaona atakaa kama brother yake.
Yes.
Atakuita, atakubali kukuita baba?
Lakini kutoshana na mimi that is impossible.
Haitaleta.
Haileti.
Najua hata.